Naambiwa Mtume wa idh wa'adna Musa, nakumbuka tulipompa ahadi Musa, nakumbuka tulipompa ahadi Musa bi alifin wa duniha. Hapo wa idh wa'adna ni kwa alifu wau naivuta wa'adna, lakini pia waduniha kusema wa idh wa'adna, wa idh wa'adna. Kwa hiyo unaweza ukasoma kwa alifu na kusomwa pasina alifu. Umeeleweka? Kwa wa idh wa'adna Musa, nakumbuka Mtume Muhammad tulipompa ahadi Musa bi alifin wa duniha, kwa alifu hapo kwenye wao na pasina alifu. Tulimpa ahadi 40 laila, nyusiku 40, nyusiku 40 nugutwihi, tutampa Musa inda intiha, inda nqidaiha, zamani za kumalizika hizo nyusiku 40, tutampa at-Taurata, Taurati, litaamalu biha, ili mpate kuitumia nyinyi wana Israeli. Sawa, litaamalu biha, ili mpate kuitumia. Kwa hiyo Musa alienda huko kwenda kupewa Taurati nyusiku 40 akiwa huko kwenye mahali pa miadi, mahali alikopewa ahadi kwenda kuichukua, kwenda kupokea Taurati usiku 40. Lakini baada ya hapo, thumma takhadhtumul rijla, kisha nyinyi mkamtengeneza ndama, nyinyi wana Israeli. Musa ameenda kule kutopokea Taurati, nyinyi huku mkaunda jambo jipya geni baya kabisa la kutengeneza ndama. Thumma takhadhtumul rijla, kisha nyinyi mkamtengeneza ndama. Alladhi, ndama ambaye swaghahu, alimfua, swaghahu alimfua, lakum, kwa ajili yenu, as-Samiriyu, Samiri, ilaha, kuwa ni mola. Yaani Samiri akamtengeneza akamfua yule ndama, alafu akafanya alivyofanya. Baadaye akamwambia hadha ilahukum, huyu ndiye mola wenu, wa ilahu Musa, na ndio mola wa nani? Wa Musa. Qauluhu as-Samiriyu, hapo juu mstari wa mwisho kutoka juu. Qauluhu, kusemakwe as-Samiriyu, wasmuna, jina lake Musa ni Musa. Huyu Samiri, as-Samiri huyu jina lake naye anaitwa Musa. Anaitwa nani? Anaitwa Musa. Wakana, alikuwa Samiri ebena zina, ni mtoto wa zinaa. Wakana bena zina, na alikuwa Samiri ni mtoto wa zinaa. Waladathu ummuhu, alimzaa mama yake fil jabali, katika jabali huko. Maana mtoto sio wa ndoa na nini, aibu hiyo, kamzaa huko kwenye mapango huko. Alipomzaa kwenye mapango na akamwacha. Sawa. Watarakathu, akamwacha. Sawa. Na alimwacha kule likhaufiha, kwa kuchelea kwake, likhaufiha, kwa kuchelea kwake, min qaumia, kuwachelea jamaa zake, kwa kuogopea watu wake, watamchukuliaje, watamfanyeje. Unajua siku za nyuma ilikuwa hizi mimba zisizoeleweka ilikuwa ni jambo la aibu. Mabinti walikuwa wanajisikia vibaya kupata mimba nje ya ndoa. Kinyume na sasa hivi anaona kama ni sawa tufanyeni, wala hamna tofauti kati ya mimba ya nasema ya haramu, si haramu ni nani, lakini mimba isiyokuwa ya ndoa na mimba ya ndoa hamna tofauti, anaona sawa tu, si mimba. Kile ilikuwa ni nani? Kwa hiyo kuogopea jamaa zake akaenda kumzaa kule katika mapango kule, lakini pia akamuacha. Sasa kanaachwa katoto kachanga kabisa, katafanyaje? Changa kabisa. Na wanafanya hivyo vitu sio ndogo, si wanatupa watoto. Farabahu, akamlea huyu Samiri, akamlea Samiri Jibrilu, malaika Jibril akamlea, kawa naenda namnyonyesha.
Wakana alikuwa Jibrili yasqihi, anamnywesha Samiri, sawa, min usbughi, kutokana na kidole chake, kutokana na kidole chake anamnywesha labanan, maziwa. Yaani Jibril akimpa Samiri kiwa kachanga, anampa kidole chake, kidole kinakuwa kama ziwa uchuchu chichu. Basi ananyonya yule mtoto Samiri ananyonya maziwa yanatoka. Kwa hiyo amekuzwa Samiri na malaika kabisa Jibril. Kwa hiyo Samiri faswara, akawa Samiri yaarifu Jibril, anamfahamu Jibril, yani akamfahamu vizuri kabisa. Kila akimwona popote anajua ni mlezi wake wa karibu. Yaarifu Jibrila wa yaarifu, na Samiri kuna kitu akawa anakiona kwa Jibril. Wa yaarifu, na anaona anna athara hafiri farasi Jibrila, kwamba athari ya kwato au ukwato wa farasi wa Jibrili, kwamba athari ya ukwato wa farasi wa Jibrili, idha wadhaa, anapoweka yule Jibrili ule ukwato, ila mayitini, kwenye kitu kilichokauka, kitu kilicho maiti, hata kama majani yamekauka, mti umekauka, akiweka ukwato, basi kile kitu Yahaya kinakuwa hai, Yahaya kinakuwa hai. Kwa hiyo wanasema baada ya kugundua hiyo akaona lo, kumbe huyu farasi wa Jibril ana kitu. Huyu farasi wa Jibril ana kitu, ana athari kubwa. Akachukua mchanga, kwato zilizokuwa zinakanyaga mchanga, akachukua athari yake akatia mfukoni. Akasema hizi zita huko huko utotoni analelewa, akasema hizi zitanisaidia mbele ya safari, huko mbele zitanisaidia. Kwa hiyo alivyoondoka, siku alivyotoka, wametoka Misri na nilie hapo, wakati Musa anaenda kupokea kule Taurati siku 40, huku nyuma amekuwa muda mrefu kidogo hawana nabii, hayupo, yuko kule ameachwa Haruna peke yake ndo anawalinda. Yeye Samiri alichofanya akachukua huli nini, fastaara huliyan, akaazima mapambo, huliyan mapambo, minhum, kutoka kwa wao pale, waswaghahu, na akayafua yale mapambo, sawa, rijlan, kuwa ni ndama. Yale kateza ndama kabisa ng'ombe, lakini waliotokana na mashaba shaba manini mapambo yale. Baada ya hivyo wawadha turaba, akaweka ule mchanga, maana alikuwa na mchanga aliwekaga akiba. Mchanga ule alikuwa anafanya kitu kilicho mfu, kitu kilicho mfu kikiwekewa, kikikanyagwa na ukwato kile kinakuwa hai, na yeye alichukua mchanga, basi ndo akaweka ule mchanga fi anfihi, katika pua yule ndama, wafamihi, na katika mdomo wake. Faswara, akawa yule ndama lahu khawarun, anakutoa sauti, akawa anatoa sauti, anatoa sauti kama ng'ombe kabisa, kawa hai. Akamwambia nyinyi mnamsubiria Musa huko zini nini nini, Mungu ni huyu, huyu ndio Mungu. Ndio akamwambia hadha ilahukum, huyu ni Mola wenu wa ilahu Musa, na ndio Mola wa Musa. Eleweka. Wakana Samiriu, na alikuwa Samiri huyu amemsumbua Musa sana, kwa sababu unajua toto ndo hivyo wa nje ya ndoa na nini, mambo yote alikuwa mnafiki. Kwa hiyo hata kule kuamini, kwa sababu kumfuata Musa amemfuata, lakini yeye moyoni akiwa ameficha kitu kingine. Kwa hiyo ni mnafiki. Wakana alikuwa Samiri, wakana Samiri, alikuwa Samiri munafiqo, ni mnafiki, min bani Israil, katika wana wa Israeli. Kwa hiyo faakafu, watu sasa baada ya kutengenezewa yule ndama na wakaambiwa ni Mungu wenu, faakafu, wakakaa hapo ala ibadati, maana wakadumu. Faakafu, wakadumu ala ibadati, juu ya kumwabudu yule ndama, jamia, wote wote, illa 12,000, ila watu 12,000 ndio hawakushiriki. Sawa.
Kwa hiyo Samiri alifanya kitu kikubwa na watu wakaingia kwenye ndama kumwabudu. Qala ba'dhum, ndio kuna baadhi yao inasema idha almar'u lam yukhlaq sa'idan min al-azal faqad khaba min rabbi wa khaba al-mu'ammil. Pindi mtu kama hakuumbwa ni mwema toka azali, yani kama mtu ameumbwa ni mbaya huko toka azali, hata kama akija duniani huku akazaliwa na, kama tulivyokuwa tunasema siku, akazaliwa na shekhe, akazaliwa na nabii, akazaliwa na nani, lakini kama muda wa kuwa mwanzo hajaumbwa kuwa ni mwema, huyu atabakia kwenye asili yake ya uovu tu. Sawa. Faqad khaba, hakika huyo atakuwa amepata, ameruka patupo min rabbi, kutoka kwa Mola wangu, lakini wa khaba almu'amin, atakuwa ameruka patupo hata yule mwenye kutarajia. Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafiru wa Musa alladhi rabbahu Firaunu mursalu. Asema angalia Musa ambaye, maana hapa kuna Musa wawili, Samiri ambaye ni mnafiki na kuna Musa ambaye ni nabii. Kuna Musa ambaye ni nabii. Hapa kuna kina Musa wawili. Sasa Musa alladhi rabbahu Jibrilu, Musa ambaye amemlea yeye Jibril, yani Musa aliyelelewa na Jibril ambaye ni huyu Samiri. Huyu kikawaida ndo angelikuwa ni mwema sana, kwa sababu amelelewa na Jibrili bwana, Jibrili mtakatifu, Jibrili ambaye hana kosa hata nini, ametulia namna hii. Basi tulikuwa tunatarajia la kutarajiwa, sawa, la kutarajiwa ilikuwa lile la kufanyaje? Hata hapo wakhaba almuammil inawezekana pia tukipita wakhaba almuammal, na ni nzuri. Sawa, wakhaba almuammal na linaruka patupu lile linalotarajiwa, wakhaba almuammal. Nadhani hiyo ndio itakuwa nzuri sana. Na uruka patupu almuammal, lile lenye kutarajiwa. Kwa hiyo huyu Jibrili, huyu Musa ambaye amelelewa na nani? Na Jibrili, japokuwa amelelewa na Jibrili, lakini amebaki kwenye nini? Uwasili wake wa kutoka azali, yule hakuumbwa mwema, yani yeye hakuwa mwema. Kwa hiyo amepitia kwa Jibrili, lakini amebaki na uovu wake huo. Wa Musa alladhi rabbahu Firaun mursalu, na Musa ambaye amemlea yeye Firauni mursalu, yeye ni mtume bwana. Huyu Musa mwingine nabii si amelelewa na Firauni. Firauni si ni mbaya kuliko mtu yeyote bwana. Huyu ndio angetarajiwa basi huyu Musa, huyu aliyekuwa nabii ndo angelikuwa ni mbaya kwa sababu amelelewa na mtu mbaya, ila amebaki na asili yake ya wema. Kwa asili ni kitu kikubwa bwana. Haijalishi unazaliwa na nani. Tutaje angalia asili. Imeeleweka? Haya. Sasa hicho tunarudi kule juu. Hicho kilifanyika Samiri kutengeneza ndama mimbadihi, maana yake baada ya kuondoka Musa. Mimbadihi ai maana yake baada dhahabi, baada ya kwenda Musa ila miadina, kwenda kwenye mahali petu tulipompa ahadi, ismu makani. Wa antum, na alikuwa nyinyi Wanaisraeli, dhalimun, ni wenye kujidhulumu wenyewe, bitikhadhihi, kwa kufanya, bitikhadhi, kwa kumfanya nani? Sawa, bitikhadhi, kwa kumfanya huyu ndama, bitikhadhi, kwa kumfanya huyu ndama. Sawa. Nadhani itakuwa hivyo. Bitikhadhi, kwa kumfanya ndama kuwa ni Mola, Liwadhirikum, kwa kuweka kwenu, alibadata, bitikhadhi, kwa kumfanya huyu ndama kuwa Mola. Sawa. Na ndio hivyo, maana yake hapo asema bitikhadhikum ni idhafati almasdar fa'il, si ndio? Ni kwa kufanya kwenu. Kwa hiyo kwa kumfanya huyu ndama kuwa ni Mola. Liwadhirikum, na udhalimu wenyewe wenu, liwadhirikum ni kwa kuweka kwenu alibada ta ibada fi ghairi mahaliha, katika pasipokuwa mahali pake. Kwa hiyo huo ni udhalimu mkubwa sana.
Okay, ibada sema mnaenda kuabudu kiumbe bwana, mmekitengeneza nyie, mnamwacha Mola aliyewatengeneza bwana. Lakini baada ya hapo, thumma afauna ankum, kisha tukawasamehe nyinyi, maanake mahauna dhunubakum, tukazifuta dhambi zenu. Mimbadi dhalika, baada ya kufanya huko. Mimbadi dhalika maanake mimbadi dhalika litikhadhi, baada ya kufanya huko, kumfanya huyo ndama kuwa ni Mola mkamwabudu. La'allakum, kwa hakika nyinyi, tashkuru. Tumefanya hivi maanake tashkuru, mtazishukuru neema zetu. Tashkuru, mtashukuru neema na neema zetu, alaikum, zilizo juu yenu, alaikum, zilizo juu yenu. Mkasema wa idh ataina Musa alkitaba, nakumbuka Mtume Muhammad tulipompa Musa alkitaba, kitabu. Kitabu chenyewe ni Taurati, at-Taurata, lakini pia walfurqana, tukampa na Furqan. Tulimpa kitabu ambacho ni Taurati na tukampa Furqan. Ni atfu tafsiri, yani Furqan ina tafsiri hiyo Taurati, ina tafsiri Taurati. Wale wasema kuna atfu muradif, kuna atfu tafsiri. Uturuki raiba washaka, shaka ina tafsiri raiba. Kwa hiyo hapa Furqan ina tafsiri hiyo Taurati. Kwa sababu gani? Ai, maana yake Taurati ni kitabu ambacho alfariqa, maana Taurati alfariqa ni yenye kufarikisha hicho kitabu. Alfariqa ni chenye kufarikisha hicho kitabu, alkitabu alfariqa ni chenye kufarikisha baina alhaqi walbatili, kati ya haki na batili, walhalali walharami, na kati ya halali na haramu. Kwa hiyo ndio maana hata Qur'ani katika majina yake naye pia ni Alfurqan, kwa sababu inatenganisha, inafarikisha kati ya haki na batil na kati ya halali na haramu. La'allakum tahtadun, kwa hakika mkifanya manake tahtadun, mtaongoka nyinyi, mtaongoka bihi, kwa hicho kitabu. Minadhalali, basi mtaongoka minadhalali, na upotevu. Mtaongoka bihi, na kwa hicho kitabu, minadhalali, na upotevu. Wa idh qala Musa, nakumbuka Muhammad aliposema Musa liqaumi, kuambia jamaa zake, alladhina, wale ambao ghabadu lighijla, walimwabudu yule ndama, aliwaambia ya qaumi, enye jamaa zangu, innakum, hakika nyinyi, dhalamtum anfusakum, nyinyi mmezidhulumu nafsi zenu, bitikhadhikum, kwa kufanya kwenu, alghijla, kumfanya yule ndama, ilaha, kuwa ni Mola. Kwa hiyo fatubu ila bariikum, rejeni kwa Mola wenu, maana mtubie, mrejeni kwa Mola wenu, rejeni bwana kwa Mola wenu. Maana yake bariikum ni khaliqikum, khaliqikum. Kwa hiyo mrejee kwa Mola wenu, min ibadati, kutokana na kumwabudu huyo ndama. Sasa tauba yenyewe ni ngumu kidogo, lakini kwa Mungu sio kigumu, ni mradi ukiingia kwenye tauba hiyo ni jambo. Faqtulu anfusakum, yani jiueni wenyewe, yani ujiue. Tauba, Mungu awasamehe. Faqtulu anfusakum, jiueni wenyewe. Ai liyaqtula albari'u, liyaqtula albari'u, basi amuue aliye mwema, amuue aliye mwema, minkum, katika nyinyi, amuue almujrima, aliye muovu. Yule mwema amkate aliye muovu. Basi mtakuwa mmekubaliwa toba bwana. Tawala kwambia ni ngumu, ila rahisi, kwa sababu ukishatubia si mambo yanakwisha. Ukiuawa hivi zinakuwa uko salama. Dhalikum, hilo kwa la kuuawa, maana yake dhalikumul qatlu, hilo la kuuawa, khairul lakum, ni bora kwenu, inda bariikum, mbe za Mola wenu, za muumba wenu. Fawafaqakum, atawafikisha Mwenyezi Mungu, atawafikisha Mwenyezi Mungu lifili dhalika, kuweza kulitenda hilo, lifili dhalika, kuweza kulitenda hilo.
Wa arsala alaikum, na akawa au fawafakakum, maana yake akawa ameafikisha Mwenyezi Mungu, akawafikisha nyinyi Mwenyezi Mungu. Maana wanaambiwa wa sasa, lakini akiwa anakusudia wanaambiwa wale wazee wao wale. Akawafikisha Mwenyezi Mungu nyinyi lifili dhalika, katika kulitenda hilo. Wa arsala alaikum, na akawa amepeleka Mwenyezi Mungu alaikum juu yenu sahabatan saudaa, wingu jeusi, wingu jeusi, li alla yubsira ba'dukum, ili sije ikaiona baadhi yenu baadha, kuiona baadhi nyingine, lau fayarhamahu, kwa sababu hiyo ikaihurumia. Nalala eh? Fayarhamahu, kwa sababu hiyo ikaihurumia, si ndio sawa hiyo? Fayarhama simetangulia nafi hapo, li alla la, si ndio? Fayarhama, kwa sababu hiyo ikaihurumia. Maana alikuwa akimwangalia ikiwa hivi hivi, anaonana hivi, anamhurumia ndugu yake, bwana mtu mzuri mwema na mnani. Sasa giza ili usimwangalie vizuri. Kama Ismail alipomwambia baba yake, naona unanihurumia, geuza uso uwe chini, maana unanihurumia. Wewe naye giza ili sio mwangalia sura yake namna ilivyo kila kitu, bora ikiwa giza. Hata qatala minkum, mpaka ikaua hiyo baadhi. Hata qatala, mpaka ikaua hiyo baadhi, minkum, katika nyinyi, nahawa 70,000, kiasi cha watu 70,000, kiasi cha watu 70,000 waliuawa. Ndio tauba yao hiyo, ndio ikawa tauba yao. Kile kilicho hichi ambacho kinavuliwa kutoka kwake kiwe kingi, sawa. Unaweza kusema wamekuja watu wangapi? Watano, ila watu 10. Hii itakuwa umevuaje? Wabaki wengi. Kwa hiyo ndio maana hapa angalia watu 70,000 waliuawa. Ndio tauba hiyo. Ila ni ngumu, nadhani ngumu, ila ndiyo tauba. Haina namna. Fataba alaikum, Mwenyezi Mungu maana yake akawakubalia tauba nyinyi. Kabila taubatakum, akaikubali tauba yenu. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu huwa tawwabu, ni mwingi wa kukubali tauba, arrahim, ni mwingi wa kuhurumia, mwingi wa huruma, ni mwingi wa huruma Mwenyezi Mungu. Wa idh qultum, nakumbuka mliposema, wakati huo mnasema, waqad kharajtum, na aliyakuwa mmetoka maa Musa, pamoja na Musa, litatadhiru ila Allah, kwa ajili ya kwenda kutaka udhuru au kwenda kutaka msamaha. Litatadhiru, kwa ajili ya kwenda kutaka msamaha ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, na msamaha wenyewe min ibadati rijli, sawa, wa kuabudu ile ndama, kuabudu ndama. Lakini wasamitum kalamahu, na kwenda kuyasikiliza maneno ya Mungu, kwenda kusikiliza maneno ya Mungu kabisa. Taka wakasikiliza maneno ya Mungu, Mungu aseme, wasikie. Walimwambia ya Musa, ya Musa, lan nu'mina laka, hatutokuamini hata nara Allah jahara, mpaka tumuone Mwenyezi Mungu wazi wazi, yani hivi. Yani Bwana Israeli wakatili na maneno mengi wale, mpaka tumuone Mwenyezi Mungu hivi hivi, jahara, kwa uwazi. Manake riana, riana hivi hivi. Lakini sasa haya, muoneni huyo Mungu. Fa akhadhatukum sa'iqa, sawa, ukawapata nyinyi ukelele wa mauti, ukelele wa mauti, yani ule ukelele wa mauti. Fa akhadhatkum, ukawapata nyinyi asaiqa, ukelele wa mauti, maana ni asaihatu, ukelele, famutum, mkafa. Wanaambia Israeli hapo, wanaambia wazee wao namna walivyokutana nani. Wewe nataka muone Mungu, ukelele tu, ukelele uliosikia chini chali, kila mmoja hapo wakafa. Wakabaki wengine. Wa antum, na hali ya kuwa nyinyi tandhurun, mnatizama, yani wale ambao hawakuomba hilo, wanawaangalia wenzao namna wanavyokufa. Wa antum, na hali ya kuwa nyinyi tandhurun, Mnatizama nini? Mali ambalo hala bikum, sawa, limewashukia nyinyi. Ai maana yake famatu, na kwa nyinyi mnatizama lile ambalo limewashukia nyinyi, yani mnatizama au wanaambiwa wenyewe tu, wanaambiwa waliokufa, yani hawa wanaambiwa waliokufa, waambiwa mnatizama. Sasa utatizamaje huku umekufa ndo? Ai maana yake famatu, walikufa mutaratibin, mutaratibin alikuwa ni wenye kupangika kumbe. Yani alikuwa mnatizama kwa sababu wanakufa huyu anafuata mkwewe, wewe kabla zamu yako namuona mwenzako. Walikufa alikuwa ni wenye mutaratibina, alikuwa ni wenye kupangika, wahidan baada wahidin, mmoja baada ya mwingine. Wamakathu, wakakaa mayitina, alikuwa wamekufa, yauman, siku nzima, wa lailata, na usiku wake. Alafu walhayu, na aliye hai, yandhuru lilmayiti, anaiangalia maiti. Baada ya hapo, thumma ba'athnakum, kisha tukawafufua, kisha tukawahuisha. Yani walikufa siku nzima, lao baadaye kwa hiyo walijiona, wamemwambia Musa hivi, tumuombe Mungu ukelele, wakafa, lakini walikufa. Kwa kila mmoja alikuwa anaona mwenzake tu, huyu ameenda, wewe ameenda. Sasa baada ya siku nzima Mungu akawahuisha, kisha tukawahuisha. Kisha Mwenyezi Mungu akasema thumma ba'athnakum, ai maana yake ahayainakum, kisha tukawahuisha mimbadi mautiku, baada ya kufa kwenu, la'allakum, kwa hakika nyinyi tashkurun, maana yake mtashukuru neema na neema zetu, bidhalika, neema zetu, bidhalika, kwa hilo la Mungu akawaua, alafu hapo akawahuisha tena wakawa hai, alafu huku kulishakufa. Mauti kabisa, sio kuzimia. Asema kingine, wadhallalna alaikum, na tulifinika kwenu, tulifinika juu yenu alghamama, mawingu, manake satarnakum, tuliwastiri bisahabi, kwa mawingu, arraqiqi, mepesi, kwa mawingu mepesi, min harri shamsi, kutokana na joto la jua. Joto, kulikuwa kuna jua kali sana maeneo yale fitihi, Tihi, katika eneo la Tihi, hapo Tihi kulikuwa kuna jua, ni joto hilo, maana yake unaungua. Unajua kuna sehemu zingine ni moto kabisa, hata sio joto. Kuna maeneo mengine duniani huko moto, yani kama moto, maana yake kuna watu feni mpaka barabarani wanapotembea feni hivi, kwa sababu kinyume na hivyo ni shida. Sasa pale jua lilikuwa ni kali sana, Mungu akawaletea wingu, akawa anatembea, alikuwa amefunikwa na wingu. Waanzalna alaikum, na tukateremsha juu yenu maeneo hayo walipofika pale, na tukateremsha juu yenu fi hapo Tihi, Mungu alipokuwa, yani wanaleta jeuri, Mungu anawapenda Wanaisraeli, dai Mungu anaenda nao. Tukateremsha almanna, manna wa salwa na salwa. Manna ni aina ya asali, asali. Wasalwa na ndege kware, wasalwa na ndege kware. Yaani wewe unaletewa tu ndege ame nyama ile, yuko safi na asali, kwa nakula nyama na hakuna kulima, Mungu anateremsha. Wewe unapiga maisha tu. Huma hiyo manna na salwa, atarangjabinu, atarangjabinu ni asali nyeupe, hiyo atarangjabinu asali nyeupe. Watwairu na ndege asumana, asumana wenye kuwanda, ndege wenye kuwanda ndo hao kware, wenye kuwanda maana yake wamenona. Jamii ya kware si kama fafana kuku kidogo. Kwa hiyo hata utamu wake nini nzuri, kula vizuri bwana, na asali nini nzuri nyeupe, sio asali yenye makapi makapi, si nyeusi nyeusi, hii nzuri nyeupe. Kwa hiyo wanakula bwana. Bitakhfifi mimi, kwa kukhafifishwa mimu, kufanya nyepesi. Asumana, usio kasema asumana, Ni asumana, maana yake mimu ni nyepesi, hafifu. Wal qasri, na kuwekewa ni maksuri, ismu maksuri asumana, yani mwishoni imeshilizwa na alifu ya maksuri. Imeeleka? Haya. Wa qulna, na tukawaambia na tukasema, kulu min tayyibati ma, kuleni katika baadhi ya vizuri, kuleni baadhi ya vizuri ma, katika vile ambavyo razaqnakum, tumewapa. Yaani kikiletwa nyi kula, wala tadakhiru, wala msiweke akiba. Usiufiche huko sema nitaanzia nacho kesho kiporo asubuhi. Kesho utapata kingine. Yaani wala usiwe na wasiwasi. Yaani wewe kula maliza, kesho kipo kingine. Wala tadakhiru, wala msiweke akiba. Fakafaru ni'ma bwana. Fakafaru ni'ma, wakaikanusha ile neema, wadakharu, na wakaweka akiba. Walipoweka akiba, fakutwira, kikakatwa hicho chakula. Kikakatwa anu kuepushwa na wao. Ikawa hamna tena. Ikawa akiji. Wama dhalamuna, Mungu asema na wala hawakutudhulumu sisi. Yani wao na Israeli kufanya hivyo hawakutudhulumu sisi. Wama dhalamuna, na wala hawakutudhulumu sisi bidhalika, kwa hilo, walakin kanu, lakini walikuwa wao anfusahum, nafsi zao, yadhlimun, ndio wanazidhulumu. Haya yote wanavyofanya hivi, mara kuabudu ndama, tunataka tumuone Mungu, si jahara, yote haya wanajidhulumu wenyewe. Lianna wa bala, kwa sababu bala lake, bala la dhulma, ghalaihim, ni juu yao, alituhusu sisi. Wa idh qulna, nakumbuka tuliposema, maanake lao mkuambia wao, baada khurujihim, baada kutoka kwao, minatihi, hapo Tihi, walipotoka Tihi, tukawaambia udkhulu hadhihi alqarya, kiingieni kijiji hichi, huu mji hapo, kiingieni kijiji hichi ambacho kijiji hicho wasema ni Bait al-Maqdis. Bait al-Maqdis. Tunasema ikija Baitu Maqdis, ikija kwa idhafa, watu wanasema ikija kwa idhafa inakuwa al-Maqdis inakuwa ni mukhaffafa, Baitul Maqdis. Lakini kama ni imekuja kwa nati al-Bait afu al-Maqdis huko tunasema al-Baitul Muqaddas, nyumba yenye kutakashwa. Kwa hiyo Bait al-Maqdis, ikiingia kijiji hichi ya Bait al-Maqdis, wengine wanasema au Ariha, au kilikuwa ni Ariha kijiji hicho. Sawa. Fakulu, kuleni, mina, katika hicho kijiji, haithu shitum, chochote mnachotaka, raghadan, hali ya kujinafasi, maanake wasigha, la hajra fi, hapana kuzuiliwa katika hilo. Wadkhulul baba, na uingieni mlango, ai maanake baba, mlango wa kile kijiji, ingieni kwenye geti la kuingilia, maanake hilo geti ingieni, sujada, hali ya kuwa wenye kuinama, muiname hivi ndio muingie. Munhani nini? Andikwa nini? Munhanin. Munhanin, hali ya kuwa wenye kuinama. Waqulu, na semeni wakati mnaingia, mseme hitwa, hitwa, yani semeni masala tuna maombi yetu, masala tuna maombi yetu. Hitwa maana yake ni kupomoshewa madhambi. Maana wamepitisha, yani wamepita kwenye mambo mengi ati. Mkati mnaingia muwe mna nidhamu, semeni hitwa. Yani maombi yetu hitwa ni kufanyaje? Ni kupomoshewa madhambi. Ai maana yake anta hutwa anna, anta hutwa anna, kupomoshewa sisi, anta hutwa anna. Sawa? Maana yake wewe Mungu kutupomoshea sisi. Anta hutwa anna, kutupomoshea sisi, khatwayana, makosa yetu. Mkifanya hivi naghfir, sawa, naghfir lakum. Mungu anasema mkifanya hivyo kama alivyoelekeza, muingie mseme hivi, lakini muingie meinama, ndio heshima hiyo. Naghfir lakum, tutawasameheni, tutawasameheni. Wa fi qira'ati, na katika kisomo kingine, biliyai, kwa yeye, Ye hapo pasina kuwekwa nuni, kisomo kingine ni kwa ye watai na kisomo kingine ni kwa te. Yani pasina nuni unaweza kusoma kwa ye au ukasoma kwa te, lakini itakuwa mabiniya lilmaf'uli, ni mabini lilmaf'uli fihima, katika visomo hivyo viwili. Maana yake utasema yughfar lakum au tughfar, sawa? Tughfar lakum. Ukisema yughfar lakum maana yake mtasamehewa, ndio? Tughfar lakum, mtasamehewa hayo makosa, si khatwa yako, si jamu kubwa, sawa? Mtasamehewa khatwa yako mdayo, au yatasamehewa hayo makosa yenu, khatwa yako. Wasanazidu almuhsinin, na Mungu asema na tutawazidishia almuhsinin, wenye kufanya mema. Almuhsinin, wenye kufanya mema, bitwa, maana kutenda twa. Almuhsinin maana yake tutawazidishia almuhsinin, wenye kufanya vizuri, bitwa, katika twa tutawazidishia thawabu. Wanaofanya vizuri katika twa tutawazidishia thawabu. Lakini wao sasa, fabadala alladhina dhalamu, wakabadilisha wale ambao wamezidhulumu nafsi zao, wakabadilisha wale ambao wamezidhulumu nafsi zao, minhum, katika wao, qaulan, wakabadilisha kauli, ghaira alladhi, sio kwa ile ambayo qila lahum, waliambiwa waiseme. Waliambiwa waseme hitwa, sawa, maombi yetu ni kupomoshewa madhambi. Wenyewe wakabadilisha, faqalu, wakasema habbatun hitwa, si wenyewe wakapeleka kama iwe hintwa, hintwa singano, eh? Wakasema habbatun fi shaghiri, nadhani fi shaghiri, sawa, habbatun fi shaghiri, fi shaghiri, mbegu, uelewa, iko katika shairi, mbegu iko katika shairi, yani mbegu, yani ngano, sio hitwa, wenyewe wasema hintwa. Habbatun fi shairi. Wadakhaluna, wakaingia pasina kuinama, wakaingia yazhafuna, yazhafuna hali yakuwa wanasota, yazhafuna hali yakuwa wanasota, ghala astahihim, na matako yao, na matako yao, wajiuri kama nini. Ilikuwa ingia mina, wakaingia sasa wanasota na matako yao, wakakalia ardhi wakawa wanasota, yani wakati wanaingia kwenye geti. Hasa wamebadilisha kauli walioambiwa ya kufutiwa madhambi, lakini ile heshima waingia wameinama, na wakabadilisha wakaingia na matako. Wanaisraeli hao wanaingia hapo Baitul Maqdis, ikiwa imetokea safari ndefu ya kutoka Masri kutoka nyumba ya utumwa, chukua njiani miaka mingi, si chini ya miaka 40. Safari ndefu ya miaka. Kuna watu walizaliwa njiani, wamefika huko wazee, miaka 40 si mtu mzima tu. Fa anzalna ala alladhina dhalamu, tukateremsha juu ya wale ambao wamezidhulumu nafsi zao. Fihi, pana katika msemo huo neno hilo, wadhu dhahiri, kuiweka ismu dhahiri maudhi'al mudhmar, sehemu ya dhamiri. Hiyo ni mubalaghatan, kwa kuendelea sana. Fi taqbihi sha'anihim, katika kuliona baya, katika kuliona baya jambo lao. Maana ilikuwa fa anzalna alaihim, si ndio? Fa anzalna alaihim, ikawa fa anzalna ala alladhina dhalamu, tukateremsha nini? Rijiza, adhabu. Adhaban, adhabu yenyewe ilikuwa twauna, twauni, adhabu ya ugonjwa wa twauni, tauni, wa twauni, twauna minasama, kutoka juu. Bima, kwa sababu ya yale kanu walikuwa yafsukun, wanafanya uwaswi. Yafsukun, wanafanya uwaswi, wanaasi kwa yale ambayo kanu, bima, kwa yale ambayo kanu walikuwa yafsukun, wanaasi. Manake bisababi fisqi, kwa sababu ya uasi wao, kwa sababu ya uasi wao. Ai manake khuruji, uasi wao, khurujihim ni kutoka kwao, minatoa katika toa. Adhabu ile ya twauni, ugonjwa wa twauni. Fahalaka minhum, wakaangamia, minhum, katika wao, fi saa, tena katika saa moja tu.
Wakaangamia sabuna alfa, watu 70,000, sabuna alfa, watu 70,000 au akala, au ni uchache wa hivyo, lakini watu wengi sana, 70,000 kwenye saa moja watu wakafa na tauni bwana. Sawa. Haya basi tuishie hapo.